Wajua mtangazaji ni mtangazaji, ni kama mwalimu mwalimu atakwambia toki, hata mwalimu akistaafu vijijini wakimuona wajukuu sasa mwalimu mwalimu, na hilo umelisema mwalimu seneta.
Mwalimu. Mwalimu, mwalimu, eh? Hata nikienda kuwa senator wanasema tu mwalimu. Eh.
Utangazaji na umetangaza sana na umesema ilikuwa ni likizo tu na utakuja kurudi.
Naam.
Ni ndoto umekuwa nayo tangu utotoni ama ulijikuta kutaji katika utangazaji umeupenda tangu utotoni?
Hivi yani nimekuwa mtu mzima ndo pengine katika kuna wakati unazungumza na wajomba kisha wanakudokezea tangu wewe mtoto ulikuwa una uzoefu wa kusoma gazeti, wananikumbusha.
Aha. Ukikaa nao unawasomea gazeti.
Wanasema ulikuwa Hadija una uzoefu wa kusoma gazeti, ungetupa tu porojo, yani watu wamekaa hueleweki unasema nini, lakini mradi utasema.
Aha.
Nilikuwa na huo uzoefu japo mimi mwenyewe sikumbuki. Na baada ya kumaliza masomo yangu nilikuwa na nia ya kujiunga na hoteli nifanye kitu kama hotel management baada ya shule ya upili.
Hiyo ni baada ya shule ya upili. Ipi shule ya upili?
Mimi nimesoma Western Province, Mukumu Girls.
Shule gani? Ah, kuna wakati Mukumu waligoma, mwalimu Sako alikuwa ameambiwa wafanye nini, wasinyoe vipara
St. Elizabeth. Eh?
Namba moja. Pili, palikuwepo na purukushani pia, kulikuwepo
na wakazuia pia michezo. Aya, swala la maji unakumbuka
Mko, eh.
juzi kulikuwa na maji,
maji maji una uchafu ule wakafariki baadhi ya wanafunzi,
alafu
Lakini ni shule nzuri sana ya Mukumu bwana.
kulikuwepo na mmoja aliombewa, sijui paka wakapagawa kidogo.
akaanza kwenda zigizagi.
Ehe, lakini tunashukuru. Lakini Mukumu shule nzuri.
Kwa ni shule yenye historia.
Shule nzuri bwana. Eh.
One of the best girls schools in Western Kenya.
Tulikuwa ni wasichana warembo wenye akili,
Sana.
Ukisema mlikuwa, sasa hivi hawapo wasichana warembo,
Yaani wakati wakiwa huko hivyo.
yani wakati wetu bado wapo, sijana siku nyingi, miaka mingi,
wasichana bado wapo, kwa hakika bado wapo, lakini kili time
Mzuri.
lakini Mukumu ina sifa.
tembelea
Wakati wa Sister Rita
Sifa nzuri bwana, eh?
hata volleyball walivuma mpaka shule.
ina sifa hata yani
Wachezaji wengi timu ya taifa volleyball wametoka Mukumu na Lugulu,
tulivuma kwa kila kitu.
na bado
Nasema nimwambie msikilizaji, nilikuwa namdokezea Mwalimu Sakwa wakati wangu ndio
umemdokezea mambo mengi
Sana.
hii, yani narejelea
Huyu ni Hadija.
kwa faida ya msikilizaji.
wakati wangu nikiwa shule. Wakati wangu nikiwa shule tulikuwa katika drama festivals, maana nimewasikia mmetaja,
Naam.
Na tamasha za mziki zile, mashairi.
tulikuwa tunaongoza tamasha za mziki. Mimi binafsi nilishiriki mashairi ya Kifaransa, lakini solo verse nikachukua namba
Kwa hiyo yule bwana alipokuwa anazungumza Kiswahili Kifaransa pale ulikuwa unamsikia kule Kongo kule.
kidogo na nikachukua position 1 mwanzo wa divisional kwenda juu kupanda kupanda mpaka KICC.
Ulikuwa na zonal, divisional, district, provincial, alafu national.
Mmetaja KICC nikakumbuka enzi zetu.
Hukuniona wewe KICC?
Ya picha ya karne.
Mwaka gani?
Eh?
Mwaka gani hasa?
1958. Hukuniona kabisa KICC.
58.
Lakini kuna mtoto mmoja kweli Mukumu Girls, maana mimi nimekuwa Buka na tulikuwa tunaona nao.
Alikupunga.
Kuna mtoto mmoja kila kwa Kisomali. Alikuwa anaitwa pia Khadija. Alikuwa tunashindana hizi public speaking. Alifanya nikajua shule ya Mukumu kweli watoto walikuwa warembo.
Si mimi.
Ah,
Si mimi.
Ndo sababu.
si wewe.